Asante. In the mighty name of Jesus, we have worshipped. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. You may be seated in the presence of the Lord. Tutaenda kufanya ibada tofauti kidogo, na naamini Mungu anaenda kutubariki kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Tunaingia kipindi cha pili cha mahubiri, and then after that I'm going to pray for you. Then after prayers, we are going to invite visitors to greet us, and then we shall continue. So I know at exactly 1 p.m. I will be through in Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God bless you for that. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God bless you. Shalom. Soma katika kitabu cha Mwanzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo chapter 45. Genesis chapter 45 from verse 1. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, "Mwondoeni kila mtu mbele yangu." Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapasa sauti yake akalia, akalia nao wa Misri. Akalia nao wa Misri wakasikia. Watu wa nyumba ya Farao nao pia wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, "Mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?" Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, "Karibuni kwangu." Basi wakakaribia, akasema, "Mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku Misri, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu," anaambia ndugu zake sasa. "Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlioniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mwendee baba yangu, mkamwambie hivi, ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika nchi yote. Basi unishukie, usikawie." Jesus. Baba, ili neno ni lako, nami ni mtumishi wako.
Ninaomba tu kitu kimoja. Mapenzi yako peke yake yatendeke kwa ibada ya leo. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Hallelujah. You can do better than that. Piga kama unapiga. Ongeza shangwe na vigelegele kama unaongeza. Hallelujah. You can do better than that in Jesus' name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue dakika chache na ninaamini Mungu anaenda kubariki maisha yako katika jina la Yesu. Hii ni story ambayo watu wengi wanajua. Hii ni hadithi ambayo watu wengi wanajua. Wachungaji wamehubiri kwa magari, wachungaji wamehubiri kwa redio, wachungaji wamehubiri kwa makanisa habari ya Yusufu. Lakini mimi Bwana amenituma siku ya leo, Januari 2026, siku ya 25, nikaleta ujumbe hii kwa njia ya kitofauti katika jina la Yesu. Bible inasema namna hivi, Yusufu alikuwa kitinda mimba katika familia yao, na baba yake alimpenda sana, mpaka Bible inasema ya kwamba baba yake Yusufu alikuwa amemshonea vazi ambalo ilikuwa inaashiria ya kwamba I love my son so much. Bible inaniambia ya kwamba Yusufu hakuwa anatumwa porini, ni ndugu zake walikuwa wanatumwa. Yusufu alikuwa anakaa na baba hapa kwa hapa. Yusufu ndiye aliyekuwa anamshanga baba. Baba alikuwa anamwambianga Yusufu, nipelekee maji kwa bafu, anapeleka. Yani inamaanisha kwamba Yusufu ndiye alikuwa the right man, the right hand man, the right hand wa baba yake Yakobo. Bible inaniambia jamani, ikafika wakati ndugu zake wakamuuza. Wakati ndugu zake walimuuza, wakaenda wakaambia baba yao, mtoto wake unaye, mtoto wako unaompenda, mnyama amemula. Baba yake akaamini, jamani, Yusufu ameshakufa. Hasa Bible inasema ya kwamba ndugu zake walipomuuza Yusufu, Yusufu akaenda Misri, mahali alipouzwa kwa nyumba ya Potifa. Pia bibi yake akafanya kisanga. Yusufu akatolewa akapelekwa gerezani. Bible inaniambia jamani, kwa katika ile gereza, haleluya, katika lile gereza, hapo ndipo nyota ya Yusufu ilianza kung'aa, ilianza kung'aa akiwa ndani ya gereza. Bible inasema watu wawili waliota ndoto. Wa kwanza Yusufu akamtafsiria. Bible inaniambia jamani, akaenda akanyongwa. Wa pili akaota ndoto, Yusufu akamwambia, sasa ndoto hii inamaanisha utarudi ikulu kama cupbearer. Bible inasema ya kwamba wakati ule jamaa alipenda ikulu akamsahau Yusufu, na Yusufu alimwambia, jamani, unapoenda ikulu unikumbuke. Alipoenda akamsahau Yusufu. Bible inaniambia na mfalme akaota ndoto, hakuna mtu angetafsiri. Wachawi walishindwa, waganga walishindwa, watafsiri wa anga walishindwa. Basi yule mtu ambaye alikuwa cupbearer wa mfalme akamwambia Farao, jamani, kuna jamaa alitafsiria mtu kule kwenye gereza, baadaye akanyongwa, alafu pia mimi akanitafsiria, mimi niko ikulu leo. Farao akasema, iteni Yusufu aje, maana wakati wake umefika. Nataka niseme mchana wa leo, wakati wako ukifika hakuna mchawi atazuia. Wakati wako ukifika hakuna mganga atazuia. Wakati wa Yusufu ulipofika, hata magereza haingemzuia, hata mkuu wa gereza hangemzuia. Bible inasema Yusufu akaletwa. Alipoletwa akaambia mfalme tafsiri ya ndoto. Nisikilize mpendwa, Bible inaniambia na mfalme akachukua pete ya dhahabu akamvaliza Yusufu, akachukua mavazi mazuri akamvaliza Yusufu, akatoa mavazi ya gereza. Kuna watu wanavuliwa mavazi ya ujane, wanavuliwa mavazi ya umasikini. Haleluya! Kuna
Na mavazi unavuliwa leo. Mungu anang'oa hiyo mavazi ya uovu. Bible inaniambia jamani, wakati huyu jamaa anaitwa Elisha alipoona Elija anaenda, na Elija akaachilia vazi, Elisha akatoa lile vazi lake akatupa, akachukua vazi la Elija. Bible inaniambia ya kwamba hilo ndio vazi lilikuwa linafanya miujiza. Nataka niseme mchana wa leo, kuna watu wengi wanateseka ni kwa sababu ya mavazi. Wengine walipatiwa mavazi kama gift, wengine walinunuliwa nguo kama gift, kumbe imefunga ufanisi wako, imefunga rasilimali zako, imefunga ndoa yako. Kuna mama mmoja nilimwombea alipokuwa anataka kufanya harusi, hakuwa na pesa kununua gauni, akaenda akaomba gauni, kumbe ile gauni aliyeifanya alinenewa utasa. Alipoenda akaomba ile gauni, akavaa gauni wakati wa harusi. Acha nikushangaze, baada ya kumaliza harusi watu walisherekea, watu walileta vyakula, walileta maua, lakini baada ya mama kutoka pale akaenda akawa tasa, hawezi akazaa tena. Why? Kwa sababu ya vazi. Munisikilize mpendwa, yeyote aliyekupea vazi na likanasa anga yako, lazima leo litachomeka. Mavazi ya uchawi lazima inachomeka. Mavazi ya immorality lazima inachomeka. Kayole Kayole, mavazi iliyofunga Kayole lazima leo inachomeka katika jina la Yesu. Ninaona mtu akiinuliwa, naona mtu akibarikiwa. Sema ye.
Najua hata sijafika kwa ujumbe nimesoma. Sio kweli? Nimefika kwa ujumbe nimesoma? Sijafika at all. Ninakuleta ili uelewe penye naelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah.
So maandiko inasema ya kwamba wakati Yusufu alipopelekwa kwa Farao akatafsiri ile ndoto, Farao akasema ni nani mwingine mwenye ako na mamlaka ambaye anaweza fanya ile ambayo umefanya? Akaambia Yusufu, nao kuanzia leo wewe ndio prime minister, unasimamia Misri yote. Hivyo ndivyo Yusufu aliinuka. Lakini nisikilize mpendwa, wakati Yusufu alikuwa anadhihakiwa, alikuwa peke yake. Alipotupwa ndani ya shimo alikuwa peke yake. Alipouzwa kule Misri alikuwa peke yake. Alipoenda kwa jela alikuwa peke yake. Ilipofika wakati wa kujulikana na kuonekana, alikuwa in public, kila mtu alimuona, kila mtu alimjua. Nisikilize leo mama, unapigana vita peke yako. Kuna wakati unakuja, kuna wakati unakuja, Bwana atakuweka kwa timeline katika jina la Yesu. Kuna wakati unakuja, hautakuwa na shida ya pesa. Kuna wakati unakuja, hautakuwa na shida ya kulipa rent. Kuna wakati unakuja, hautakuwa na shida ya kulipia watoto karo. Time is coming, time is coming. Wacha wakudharau leo. Time is coming. Wacha wakudhihaki leo. Time is coming. It is not going to take me long. Haitachukua muda mrefu. 2026 na kuambia biashara itainuka, utaitwa tena. Sema nitaitwa.
Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu shangwe na vigelegele jamani. Hallelujah. Amen. Kutafuta Mungu ni mzuri. Kutafuta Mungu ni mzuri. Kutafuta Mungu vizuri mpaka usongeshe trouser kama mimi. Kutafuta Mungu ni mzuri. Hallelujah. Jua ishikage penye inashikage. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ni raha. Ambia jana kutafuta Mungu ni raha. Hallelujah. Nimeenda kupima leo asubuhi. Wakati nilikuwa naenda nikaenda kupima, nilikuwa nimeingiwa na baridi kwa kifua sana. Kuongea tulikuwa shida. So nikaenda kwa chemist asubuhi kununua Dawa ya kufungua kifua. So nikaenda nikasimama kwa nini? Kwa ratili. Sasa sitaki nikwambia ni nini ilitendeka hapo. Praise the Lord. Lakini kutafuta Mungu ni raha. Praise the Lord. Sasa najaribu kuimagine sasa tukienda na ndugu Amos twende wapi? Akirudi hapa sasa mtashangaa. Ama je ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda mwezi wa 4. Tunaenda.
So nimesoma in the book of Genesis chapter 46. Bible inasema ya kwamba na ndugu zake Yusufu wakarudi katika nchi ya Misri ili kwenda kutafuta lishe, maana njaa ilikuwa kila mahali. Bible inasema jamani, walipofika katika nchi ya Misri wakamkuta Yusufu. Yusufu alipowaangalia, Bible inaniambia jamani, Yusufu alipowaangalia akawa na kilio ndani ya moyo wake, akalia kwa sauti. Bible inasema wa Misri wakasikia hicho kilio, na Bible inaniambia kwamba wakati ndugu wa Yusufu walipofika kwenye Yusufu alikuwa, Yusufu akaamrisha kila mtu aende, maana alikuwa amejua sitajizuia na kilio iko ndani mwangu. Bible inasema jamani, wakati walipomwona Yusufu, Yusufu akawaambia, ni mimi mlikuwa mnauza, ni mimi mlikuwa mnauza huko Misri. Lakini Yusufu akawaambia, nyinyi kuniuza haiwahusu, kwa sababu niliuzwa kwa sababu ya watu wengi, watu wangeangamia. Kama singekuwa Misri, watu wangeangamia. Nisikilize mpendwa, watu wengine mkipitia vita msilie, hizo vita zinawapeleka kwa destiny yenu. Watu wakiwapiga vita msilie, inawapeleka kwa destiny yenu. Yusufu hakulia, yeye alienda tu, yeye alienda tu. Hakuwa amejua anaelekea kwa nyota yake, anaelekea kwa destiny yake. Ninaona watu wakiamuka mahali hapa, ninaona watu wakiamuka kwa biashara, ninaona watu wakiamuka. Wewe unayepitia vita usilie jamani, unajua safari ya kwenda mahali Mungu alitaka ukue. Na kuambia mama usilie, leo ni siku yako ya ukombozi. Wale waliokulaani, na kuambia mama usilie katika jina la Yesu, maana siku yako imefika, maana leo ni siku yako. Inaona madhabahu inayokuhangaisha ikilipuka, inachomeka na kukuachilia katika jina la Yesu. Hiyo laana inaondoka, hiyo majini inaondoka katika jina la Yesu. Bible inaniambia jamani, na Yusufu akasema ya kwamba wakati mliponiuza ilikuwa kwa ubora ya watu wengine, saa hii watu wameokoka, saa hii watu wako na shibe kwa sababu yenu mliuza. Why are you crying every time? Ukipigwa unalia, ukitengwa unalia, kumbe hujui hayo mapigo inakusukuma kwa destiny yako, inakusukuma kwa nyota yako. Yusufu alipigwa, lakini alikuwa anaenda kwa destiny yake. Ambia jirani yako, hata wanipige mimi nitaenda tu, mimi nitaendelea tu, mimi nitaendelea tu. Ninaona kanisa tukienda, Mungu anatutoa kwa mabati. Sema ye.
Wacha nisome tena. Verse 4. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huko, kwa maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. How does that sound? Mungu anakupeleka kwa mikono ya adui yako ili ahifadhi maisha ya watu. Pastor Rose, how does it sound? Mungu akuchukue akupeleke kwa mikono ya mchawi ili ahifadhi maisha ya watu. Does it make sense? Does it make sense? Pastor, Mungu akuchukue akupeleke kwa mikono ya Freemason aokoe maisha ya watu. Does it make sense? Pastor Mwando, Mungu akuchukue akupeleke kwa nabii wa uongo ahifadhi maisha ya watu. Does it make sense?
Mungu akuchukue akupelekee tapeli, akutapeli maisha, kuhifadhi maisha ya watu wengine. Does it make sense? Mungu akuchukue akuweke kwa mikono ya adui ili ahifadhi watu wengine. Does it make sense?
Lakini Bible inasema ya kwamba wakati Mungu aliniweka kwa mikono zenu, aliniweka kwa sababu alihitaji kuhifadhi maisha ya watu. Watu wangekufa mahali. Wakati mliponiuza, Mungu alikuwa ananihifadhi. Wakati nilipoenda gerezani, Mungu alikuwa ananihifadhi. Wewe ambaye umerogwa, Mungu alikuwa anakuhifadhi. Saa hii anakutoa, saa hii anakutoa ndani ya uchawi, saa hii anakutoa. Yeah! Saa hii anakutoa. Siku moja nilichanganyikiwa
siku moja. Nilichanganyikiwa hivi. Msichana mmoja alikuja nimuombee. Huyu msichana alikuwa amefikisha 35 years. Hajaolewa. Sasa akaja nimuombee. Sasa wakati nilipomwekelea mkono, mapepo zikalipuka ndani zikasema, huyu hawezi olewa kwa sababu nyanya yake alichukua chupa akaweka ndani picha yake na akasema, huyu mjukuu wangu ni mrembo, ataolewa ile siku atamaliza university. Akachukua chupa akazika chini ya kitanda yake ushago kwa bedroom. Baadaye nyanya akakufa kama bado hajatoa chupa. So msichana amemaliza university, amekaa nje around 8 years hajaolewa. Sasa anakuja hiyo siku ndio anaombewa na anafungua anaenda kuolewa. Sasa niulize, ile uchawi ilimuhifadhi kwa ubora ya ule mtu alimwoi that time ama uchawi ilimfunga? Leo mniambie. Leo mnaniambia. Ni nini ili happen pale? Wangapi anasema alifungwa? Wangapi anasema alihifadhiwa? Wangapi hawajui cha kusema mbele ya Mungu? Amos peke yake. Wengine mko wapi? Alihifadhiwa. Haleluya. Alifanya nini? Alihifadhiwa.
Wakati wengine Bwana anatumia wachawi kukuhifadhi wewe, maana anajua kwamba aka kakitokea kama bado kako university katatesa. Wacha nikafunge kwanza. Wewe Andrew, wihale mundabu kwanza, wihale mundabu 5 years, 10 years, baada ya kako ndani ya nyungu ndio unatokea, pastor niombe,
unafunguliwa na unaenda unapata kazi. Nani ashaisikia revelation kama hiyo?
Pona watu wakikuroga, wakati mwingine wewe unafurahi kwa sababu hiyo uchawi ni kukuhifadhi tu, hiyo gereza ni kukuhifadhi tu. Wakati wako wa kutokea ukifika, hata nyungu ya uchawi haina mamlaka, hata uganga hauna mamlaka. Na ninaona watu leo wakifunguliwa na hizo madhabahu za uchawi, naona zikichomeka, naona zikichomeka, naona zikichomeka, maana wakati wa kutokea umefika.
Wakati wa kupata visa umefika.
Wakati kibali kinapokulokete, watu hawatajua kama ni wewe ama si wewe. Ninakuombea kibali ishuke juu yako, ninakuombea neema ishuke juu yako. Wewe mfanyi biashara enda unawiri, wewe mfanyi biashara enda unawiri katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa familia yenu, may the Lord use you to break that chain of poverty. Mungu akutumie kuvunja hiyo chain ya poverty. Pengine baba yako hakununua gari, may you be the first one. Pengine dada zako hawakufanikiwa, nenda ufanikiwe mama. Ninaona tai mahali hapa, ninaona mtu akuenda mbali. Tai ni ndege anayepaa. Ninakutabiria kama nabii siku ya leo, hiyo kazi yako ulio apply, matokeo itakuja. Nakutabiria siku ya leo, hiyo biashara unayofanya hakuna loss again, utapata profit. Ninakutabiria siku ya leo, watoto uliowazaa watakuwa genius, hawatakuwa mizigo juu yako. I am prophesying to somebody here. Ninakutabiria visa, ninakutabiria shamba, ninakutabiria gari. Oh my God, the Bible tells me it is not by might nor power, but by the Holy Spirit. Maneno nayoyasema ni roho na inaumba. Haya maneno ni roho na inaumba. Nenda ufanikiwe, nenda ubarikiwe. Yeah!
Sisikii amen. Rudia tena amen.
Kuna mtu unajua anaitwa Joel? Joel. Thank you. Joel. Na mtu unajua mahali anaitwa Joel? Sawa. Joel. Ni nani kwako? There is a name nimepewa Joel. Na nimeona Joel akipeleka mwanaume fulani kwa mganga. Joel was given the name Joel. Na Joel walipoenda kwa mganga, wameenda kwa sababu there is somebody ambaye alikuwa more prayerful and alikuwa anaharibu vitu za Joel. So Joel alipeleka mtu kwa mganga. Joel is a man who knows things about uganga. That's the name I was given by the Lord today, nikihubiri Joel. So we shall pray, don't we shall pray. Na kama uko na mtu hapa pengine hata Joel, don't worry, we are going to pray for him. Naenda kumwombea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hapo kuna shida ya miguu, the Lord is going to heal you today. You can see somebody ambaye ako na shida ya mguu. There is swelling. Na najua ninaona mtu ambaye miguu zake zina swell. Do no swelling. Kuvimba. Zinakuja zinavimba, zinakuja zinakuwa sawa. There's a lady, miguu zinavimba. Zina swell. Alafu zinatoka jasho. Nataka tu miguu zinavimba, alafu sometimes zinatoka jasho. Praise the Lord. The Lord is going to heal. Now kwa hapa miguu zinakuvimba, don't worry. I'm going to pray for you today. Yes, the Lord has released the healing anointing here. In the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Kuna mtu hapa naenda kumwombea ambaye ako na ni wanaita aje? Ninaona mtu ambaye ana allergy. Uko na allergy, kuna vyakula fulani ukuli. Ukikula you feel like puking. Amen. There's allergy. Mimi nilikuwa na allergy ya sabuni. Kuna sabuni fulani nikioga nayo najikuna kabisa. But when I went to prayers, sijajikuna tena because nilikuwa na allergy. I'm going to pray for somebody ambaye ako na allergy. Amen. Uko na allergy. Na leo mniruhusu nitaombea mtu ambaye ako na spirit ya kungorota usiku. That's a spirit. Don't take it for granted. Usiku tu na mpaka watu hawana amani. Mimi nilikuwa na pastor mwingine huko prayer center. Hiyo pastor alipokuja, nilikuwa tu na amani. Nilikuwa na amani kabisa. So pastor alipokuja second week, alinipeleka mbio kwa room. Alafu anavuruta. Asubuhi nilimwambia pastor, naomba nikuongeleshe. So alipo nikamwambia, I think uko na vita mahali juu. Hii kungorota it's not normal. Praise the Lord. Akaniambia mama yake alingorota, yeye anangorota, ako na watoto wawili wanangorota. So unaona vile bloodline inaendeleanga. So don't worry, you're in the right place. The last person I'm going to pray ni mtu ambaye anakojoa kwa matandiko. Mnasema nyinyi si muingie kwa deliverance class ndio muone kile nawaambia. Kuna mtu anaweza kuwa kwa ndoa na anakojoa. And if you think, ukifikiria hii kitu ni vitu naongea ongea, utasikia. That is the spirit. Mimi nimeona mume wa mheshimiwa kanzola kule kwetu alitoka kwa ndoa kwa sababu anakojoa. Hananga break. Kuna msichana tulikuwa tunasoma naye primary class 8. Alikuwa anakaanga tu hivi inatoka. Sasa mtu kama unajua hiyo ni kitu ya kukufanya ukose kupata heshima mbele ya watu. Watu wanakureject tu. Wacha nikwambie, issue ya kukojoa ni mbaya hata kushinda issue of blood. I'm telling you. Juu damu mtu hataona, si ni kweli? Lakini kukojoa uko kwa gari unasikianga tu imepita and you take it for granted. Nitaishi hapa leo. Mungu anaenda kuponya maisha yako. Wewe ambaye ulituma CV na hujaipata matokeo, this is the day the Lord is going to reveal himself in your life. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Leo nguvu za uchawi na uganga zinaenda kulipuka katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba Yusufu akaambia ndugu zake, nataka mwende mumwambie baba yangu bado niko hai. Mwambie baba namtaka leo. Wacha nikwambie mpendwa, huyu Yakobo alikuwa amebarikiwa na Mungu, maana alikuwa anaitwa Yakobo, akaitwa Israeli, na Mungu akaona, Israeli, you cannot die with those blessings, you must release the blessings. Wakati Yakobo alipokuja, Bible inaniambia akaambia Yusufu, je, kuna watoto uliozaa ukiwa katika nchi ya Misri? Yusufu akasema ndio, kuna Efraimu na Manase. Bible inasema Yakobo akasema, nataka ulete Efraimu na Manase, maana hao ni watoto wangu, si wako. Yakobo akanyosha mikono akabariki Efraimu na Manase. Natangaza kwa ibada ya leo, mama, utabarikiwa leo. Kama baba yako hakukubariki leo, Mungu atabariki maisha yako. Mungu anaachilia baraka ndani ya maisha yako. Inaona laana zikivunjika, ninaona uchawi ikivunjika, inaona mateso ikivunjika. Yaani kuna mtu akipata pesa, yani pesa haimsaidii, ni mateso na mapigo baada ya mengine. May the Lord help you today. Mungu akusaidie mpendwa. Mungu asaidie maisha yako mpendwa. Mungu hajamalizana na wewe. Ananiambia nimetamani kukubariki muda mrefu, muda mwingi, na leo ni siku Mungu anataka kubariki. Nataka uinamishe kichwa chako chini. I may not know what you are passing through. Naweza kosa kujua kile unapitia ndani, lakini Mungu ananiambia leo amesikia kilio chako. Mungu amesikia kilio chako. Funga tu macho yako na uinamishe kichwa chako chini katika jina la Yesu Kristo. The Spirit of God is going to pass here. Na kile kinaenda kutendeka leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Shakala babagantarabaga. Oh yes. Rain on me, Holy Ghost shower, rain on me, rain on me, rain on me, Holy Ghost shower, rain on me, rain, rain on me, rain. Kuna watu wanafunguliwa leo. Oh yes. Yesterday, today, nilikuwa nime Vicky njoo. Peana mtoto.
Holy Ghost fire. Vicky, sema Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru kwa kunihifadhi kila maagano na vita kwa maisha yangu leo zivunjike na kusambaratika. Kila madhabahu za huzuni kwa maisha yangu leo zilipuke kwa radi na kwa moto. Inua mikono zako juu. Oh Jesus. Father, this is your servant, and I'm anointing her today. Every battle, every war, every covenant, release her right now. Right now. Right now. Shalalalabaga. Shalalalabaga. Shantalabaga. I set you free. I set you free. Nikimwambia ukisikia itakuwa mshene yangu na yeye. Sitaki mshene. Si hata wewe Mungu akinifunulia nitakwambia watu hawatasikia. Anyway, wakati mimi nilikuwa kwa maombi, I saw this lady akiwindwa na spirit ya suicide. Kuna vitu vingine Mungu alionyesha lakini siwezi waambia. And I text her mother. So she's telling me she was planning to get suicide last month. The Lord showed me when I was in prayers. No one knows. Mama yake anajua? Hakuna mtu anajua. So mnakuta mtu amecommit suicide. Si kupenda kwake. Vita tunapitia ndani zinakuanga mzito. Nakuambia hawa wakisikia, if you don't take care of this lady, if you don't take care of this lady, I will come to take her. Hawa ni mashahidi. Huyu ni mama yake ndiye amemzaa. Huyu mtoto asiteseke na uko hai. One day God will ask you. One day. It is very painful. I wish baba yake angekuwa. This lady, the Lord is telling me, anahitaji love. She doesn't have fatherly and motherly love. That's why she normally thinks about suicide every day. Raise your hand. Nyosha mkono wako huku. It is well.
Victoria, it is well. Wewe ndio mbeba nyota. Hakuna mtu ajuaye kesho. I can see her. Ninaona akienda Dubai. Sijui kama kuna mtu ako Dubai. Ninaona huyu akienda Dubai. I don't know. Kuna mtu yeyote ako Dubai? Dada na
Anko yake.
Ango yake. I can see her going to Dubai. And I'm very sure it's not going to take long. I don't know, sijaijua kama anko yake ako Dubai, but I have seen that thing. Jesus. Waajabu, wewe waajabu. Kuna madhabahu zinavunjika tu vile nakushika hivi, kuna madhabahu zinavunjika. Wewe waajabu, Yesu mfalme. Shakatala baba baba baga. Shakala baba baba baga. Tunakuwa. Oh yes. Shalalala baga. Shalalala baga ndalalala baga. Waajabu. Wewe waajabu. Jesus. Mfalme wa wafalme. Mwenye enzi tuna Victoria, ninavunja madhabahu ya suicide kwa maisha. Ninakemea hizi madhabahu leo zikavunjike na kumwachilia. I set you free. I set you free. I set you free. I set you free. In the mighty name of Jesus. Oh Jesus. Waajabu. Yesu. Leta Holy Communion. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna
Kuja uwekelee hapa.
Wa ajabu.
Ninaenda kumwaga mwenyewe.
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Kikombe ili wanywe, na ukawaambia hiyo ni damu yangu. Ukawapea mkate, ukawaambia wale, na ukasema huu ni mwili wangu, na ukawaambia iwe kumbusho kwao wawe wakifanya hivi. Watoto wako hawa wanaenda kushiriki meza ya Bwana. Wengine wao wako kwa vifungo tofauti, wengine ndoa zao ziliharibiwa, wengine maisha yao iliharibiwa, lakini wanapoenda kushiriki meza yako Bwana, maisha yao yote ibadilike. Nimekuwa nikiombea mfalme siku hii na meza ya Bwana for 21 days. I am praying God, Mungu uliyesikia maombi yangu, watakapoinywa wafunguliwe. Wengine macho yao ya rohoni irudi, wengine masikio yao ya rohoni irudi, wengine kazi zao zirudi, wengine milango zao za ng'ambo zifunguke. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake pekee ndilo utukufu na heshima. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima. Yesu, Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho zetu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa
Asante Bwana. Baba, ninatangaza Bwana hizi vikombe zikaweze kutakasika kwa radi na moto. Hii mkate utakasike kwa radi na moto. I release the blood of Jesus right now. The blood of Jesus right now. In the mighty name of Jesus. Kuja tu uchukue, alafu ende uketi. Uketi. Naanzia kwa hilo. Chap chap because of time. Yesu amefanyika bora kushinda malaika na wanadamu.
Jina lake limerithi utukufu na heshima.
Yesu,
Yesu amefanyika bora kushinda malaika na wanadamu.
Jina,
Jina lake limerithi utukufu na heshima.
Imba Yesu,
Ni yeye yule, jina lake haitakoma milele. Ni yeye yule na miaka yake haitakoma milele. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu.
Roho kama hujakuja uje na usubiri kwanza. Chukua.
Maandiko inasema Yesu alichukua mkate akawapa na akasema, kuleni, huu ni mwili wangu. Now you can take that bread. Akachukua kinywaji akashukuru akasema, kunyweni, hii ni damu yangu. Nataka utulie kwa dakika moja. Just be silent in Jesus' name. Kuna kitu kinatendeka. I can see restoration. Oh yes. Thank you, Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, watoto wako hao wameshiriki meza yako, na wengine wao Mungu unaenda kutoa utasa na uvimbe kwa maisha yao. Unaenda kuwafungua na kuwatendea miujiza. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Nataka sasa hizo vikombe. You can go, unaweza enda na jack waeke ndani hizo vikombe. Alafu hii meza irudi pale, because I want to pray for you now. Nataka utune hiyo keyboard vizuri.
Jua litokalo mbinguni, utukufu wake wang'ara zaidi ya
Kama unahitaji maombi, songa mbele.
Na siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Na siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na
Songa, songa. Oh, tufanya hivi. Leta sadaka yako kwanza. Amen. Ngoja, ngoja pastor. Ngoja, unajua nimetoka kwa maombi, wacha waeke nikiona. Praise the Lord. Leta sadaka yako sasa. Leta sadaka yako. Bring your offering before we go in the mighty name of Jesus. Ndio niweze kuombea nikiwa huru. Alafu kama uko umechukua bahasha ya prophetic seed, utachukua tu because nikimaliza kukuombea I'm going to pray for bahasha. Bahasha ziko pale. Alafu tuingie kwa maombi. Praise the Lord. Kama pesa iko kwa simu, tuma kwa buy goods and then 95 49 315. Katika jina, bring your offering. Bring your offering. Ile roho mlete sadaka. Sadaka. Mama Nyanjo, mlete sadaka. Ama mnangoja? Leteni sadaka. Tulivunja protocol. Hata tuja praise. Amkumbuke hivyo. Hii ni sadaka. Si ndio? Hii ni sadaka. Millicent, sadaka. Nataka niombee sahi sahi tumalizane nayo. Tithe, kama uko na tithe, bahasha ziko hapo nyuma. Peana bahasha ya tithe. Nataka niombee sadaka na tithe, alafu sasa nikuje nikuombee sasa. Amen. Then kama uko na prophetic seed, take that envelope, na wale waliochukua pia mjiandae, nitaombea nikimaliza ibada. Amen. Sasa sijui kama kuna muda jaleta, nataka kuombea sadaka pamoja na fungu la kumi. Njoo, njoo sasa.
Unahitaji kazi, unahitaji promotion, unahitaji kupona, unahitaji biashara, run in front in Jesus' name.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono zako juu. Shalalala ntalabaga. Inua juu mikono zako kwa jina la Yesu. Shakala baba ntelebega. Shalalala manda. Naomba Ann, chukua mtoto huyu Mama Gift. Shandalala baga. Shalalala baga. Shandelele. Shalalala ndalala. Oh my God. Oh my Redeemer. I worship you, Jesus. I worship you, Holy Spirit. Inua mikono yako juu na ufunge macho yako saa hizi. Jesus. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa hizi mikono zote, na ninaamrisha ufunguliwe sasa. Ufunguliwe kwa radi na moto. Kuna wale wanahitaji kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu. Kuna wale wanahitaji promotion. Shakatala baba, receive in the mighty name of Jesus. Na kila vita leo zivunjike.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Kila vita na madhabahu leo zivunjike. Leo zivunjike. Leo zivunjike. Shakatala baga. Shandala baga. Pastor Mwando.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Pastor Andrew. Waanzie huko. Ombea watu. Anzia hapo.
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono zako juu kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia moto wako Bwana kwa hizi mikono right now, my Father. Ninavunja kila vita kuanzia sasa. Ninavunja kila umateka. Natangaza ndoa zao ziachiliwe, biashara zao ziachiliwe, natangaza jamii zao ziachiliwe. Yakata la baba baba baba, yakata la baba baba baba, yakaramba la baba baba. Baba, naachilia moto, Baba, naachilia moto, Baba, naachilia moto, Baba, naachilia moto, Baba, naachilia moto. Yakata la baba baba, kila mikataba chomeka na roho zikalipuke. Leo naachilia moto. Yakala baba baba, yakala baba baba, yakala baba baba, yandala baba baba, yandala baba baba. Inaita moto Bwana, kila umateka Bwana, leo ninakamata, leo ninakamata kila maroho, my Father, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Yakatala baba baba, anza kuchomeka, achia maisha yake, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Yakala baba baba, leo naachilia moto, leo naachilia moto in the mighty name of Jesus. La bararabaga yalala, inua mikono zako juu katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Inachomeka. Ndio hiyo sasa. Inachomeka.
Ndio hiyo madhabahu, chomeka hii madhabahu, chomeka hii madhabahu. Nimekamata, nimekamata hii majini, nimekamata, nimekamata. Achia mtoto kwa tumbo. Leo anaachiliwa, leo anaachiliwa, leo anaachiliwa. Yakala baba baba, leo anaachiliwa. Kila uchawi leo naamrisha, chomeka enda, chomeka enda. Ndio hiyo inachomeka, ndio hiyo inachomeka, ndio hiyo inachomeka, ndio inachomeka, ndio inachomeka. Hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire. Naachilia kazi yako, ndoa yako iachiliwe, ndoa inaachiliwa, kazi yako inaachiliwa. Baba baba baba, kila uchawi chomeka sasa, chomeka sasa. Hiyo ni fire, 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 hiyo ni fire. Rabadabaga, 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 limazamanda, legezemende. Yes my father, hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Achia maisha yake, achilia kazi yake, hiyo kazi iachiliwe, marriage yake iachiliwe. Yes. Leo nimekamata hizi power. Leo nimekamata hizi nguvu. Hamjawahi guswa miaka na miaka. Leo naachilia moto. Sauti ya Mungu inapenya kama radi. Sauti inapenya kama radi. Sauti inapenya kama radi. Sauti inapenya kama radi. Natangaza hii mamlaka. Chomeka. Ndio hiyo. Chomeka ndio hiyo. Leo ni fire. Leo ni moto. Leo ni moto. Leo ni moto. Leo ni moto. Achia maisha yake. Leo nachapa. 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 Yakatara baba. Yakatara baba. Huyo mchawi aliyeshika ndoa yako leo namng'oa. Leo namng'oa. Watoto wako waachiliwe. Mume wako aachiliwe. Ndio hiyo. Ndio hiyo naona. Naona ikiachiliwa. Oh my Father, within 15 days, within 15 days. Hiyo ni moto. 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 Leo naichapa. Yes. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Rabadadadadada. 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 Rabadabadaba. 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 Leo natangaza Bwana, ndoa yako iachiliwe. Hiyo delay leo inavunjika. Hiyo delay inavunjika. Kila roho za huzuni leo nang'oa, leo nang'oa, leo nang'oa. Yakala baba baba, yandala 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 baba baba, yakala baba baba. Baba, naachilia moto leo, namfungua Bwana, namfungua na mateso, kila mikataba zote leo nakataa, leo nakataa, na kuweka huru leo, na kuweka huru leo. Wewe roho suicide leo naichapa, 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 leo naichapa. Achia maisha yake. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Yakala baba baba, yandala baba baba, yandala baba baba, yakala baba baba, yandala baba baba. Baba, natangaza leo kila madhabahu chomeka sasa. Leo naichapa, leo naichapa, leo naichapa, leo naichapa. Power ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Inachomeka, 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 inachomeka. Achia maisha, chomeka, chomeka power, chomeka power, chomeka power, chomeka power, chomeka power. Yakatarababa, yakarababa, yakarambalabaga, yakarambalabaga, yakarambalabaga. Leo naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kuishiwa nguvu, kuishiwa nguvu leo, kuishiwa nguvu leo, kuishiwa nguvu madhabahu mpaka nyumbani. Leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa ukuhani. Bow and go, bow, bow, power za makaburi chomeka, power za makaburi chomeka. Anza kulipuka, anza kulipuka. Leo inalipuka, leo inalipuka, leo inalipuka. Hiyo jeneza leo inalipuka, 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 inalipuka. Die, die uchawi. Yes, leo mtaenda, leo mtaenda, leo mtaenda, leo mtaenda, leo mtaenda. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Naimbia Yesu anayenipigania.
Shakata la babaga limezamanda lagada. Leo nakufungua, leo nakufungua kwa radi, leo navunja kila manyungo, every confusion. Leo nang'oa kwa anga yako kila uchawi chomeka, kila uchawi chomeka. Yakatarabababa, Right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now.
Anayenipigania. Naimbia Yesu
Leo nakufungua na kila mateso, kila uchawi, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka enda, toka enda, toka enda. Mara ya kwanza, mara ya pili, naachilia moto, naachilia moto, power, leo naachilia power, naachilia power, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire. Every power, chomeka mara ya kwanza, chomeka mara ya pili, chomeka sasa, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yako. Hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire.
Naimbia Yesu anayenipigania. Naimbia Yesu anayenipigania. Naimbia Yesu anayenipigania. Naimbia Yesu anayenipigania.
Every covenant, bow, bow. Every covenant, I defeat you. I defeat you. I defeat you. Kuja hapa. Ni madhabahu, kuja hapa.
Naimbia Yesu anayenipigania.
Kuja hapa. Eh? Ati mlimfunga aje huyu?
Unaweza, unaweza,
Eh? Amwendi? Hii ufalme ivunjike sasa. Hii ufalme ivunjike sasa. Achia maisha yake. Chomeka mara ya kwanza. Sema fire, sema fire, sema fire, sema moto. Ndio moto, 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 ndio moto. Mara ya kwanza moto, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, moto.
Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Simama kwa miguu zako kila mtu.
Unaweza, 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 Baba.
Shika hiyo mkono.
Unaweza, hakuna kama wewe. Baba, unaweza, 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 Baba.
Baba, natangaza roho za mauti, anza kuondoka sasa. Leo nakamata mauti, nakamata uchawi, nakamata mahifadhi mpaka nyumbani. Leo nachapa radi mpaka nyumbani. Leo nachapa radi hata kwa mama. Leo nachapa radi hiyo madhabahu ya mauti, anza kuondoka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Lagazagada, lagazagada, kila madhabahu anza kuchomeka, kila majini anza kuchomeka, kila uchawi anza kuchomeka. Leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa hiyo makaburi, leo nachapa hiyo uchawi, leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa. Yakatalalala, yakalalalala, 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 yakalalalala. Leo nachapa, leo nachapa. Mama anaamka, msaidie huyo. Leso.
Unaweza, unaweza,
Leo nachapa mauti mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Alfa na Omega.
Eh.
Mwangalizi wa roho yangu.
Nakuonyesha. Sasa angalia majini ya Finora leo nachapa, majini ya Finora leo nachapa, mara ya kwanza leo nachapa hiyo damu.
Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega.
Baba, katika jina la Yesu natangaza jini sita. Jini ya kwanza ilipuke, jini ya pili ilipuke, jini ya tatu ilipuke, jini ya nne ilipuke, jini Ya tano ilipuke, jini ya sita ilipuke, na hiyo maji kwenye panga leo natangaza ikauke, hiyo maji ikauke, maji ya mauti ikauke, na nimetangaza damu mliokunywa, hiyo damu ikufe, hiyo damu ikauke, hiyo damu ikauke, hiyo damu ikauke, hiyo damu ikauke. Na kaburi unatumia, kaburi ilipua, leo unachapa radi, leo unachapa, leo unachapa, leo unachapa, leo unachapa, leo unachapa, naachilia moto, naachilia moto, kifagio cha moto, kifagio cha damu ndani ya boma, yakalalalala, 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 moto inaongezeka, yakalalalala, mahali umesimama, moto inaongezeka, moto inaongezeka. Chukua magonjwa sasa, chukua magonjwa, chukua magonjwa yako, na kurushia kile, na kurushia kansa, na kurushia kansa, kansa ya kichwa leo nakuchapa nayo, ving'ora na kulipua. Hiyo ni fire, hiyo ni fire, natupa kansa, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire. Chomeka sasa, chomeka sasa, chukua mali yako enda, chukua mali yako enda. Hiyo ni moto leo, hiyo ni moto leo. Mama anaamuka, yakatalalalala, yakalalalala, yakalalalala, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yeah!
Tutamuona kutakiri jina hilo, na siku moja kila ulimi utakiri jina hilo. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amini shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amini shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho
Natangaza moto uongezeke. Nachapa pawa za ving'ora. Leo unachapa kila mahali, leo unachapa kila mahali. Hiyo pesa uliyo nayo leo inakauka, leo inakauka, leo inakauka, leo inakauka. Leo unachapa kila mahali, mpaka na vitukuu leo unachapa, mpaka na watoto leo unachapa, mpaka yakatalalala, mpaka penye unafundisha leo unachapa, leo unachapa, mpaka mizigo leo unachapa, leo unachapa, mapanya zikufe, mauchawi zikufe, maumbwa zikufe. Ah, hiyo ni moto, hiyo ni moto. Kwa ikiwa sasa kuishiwa nguvu, kuishiwa nguvu sasa, kuishiwa nguvu sasa, kuishiwa nguvu sasa. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Tapika baraka zetu, achia baraka zetu, achilia sasa baraka zetu, achilia, achilia ndoa, achilia magari, achilia mashamba, achilia watoto, achilia sasa. Hiyo ni fire, hiyo ni fire. Wacha achilie, wacha achilie, wacha achilie, wacha achilie. Release everything. Achilia sasa, achilia mashamba, achilia kila kitu, achilia kwa radi. Hiyo ni fire. Sema achilia, sema achilia, sema achilia, sema achilia, sema achilia. Toa magonjwa, toa magonjwa, toa magonjwa, toa magonjwa ya kichwa, toa magonjwa ya kichwa, toa magonjwa ya kichwa, toa mauti, toa laana, toa umasikini, toa umasikini, toa.
Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega.
Natangaza kila magonjwa ndani ya maisha ya Kellen yakauke, magonjwa ndani ya damu itoke sasa.
Amini shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu.
Alafu ninakurudishia hii jeneza. Beba jeneza mwenyewe. Jeneza uliokuwa umetuma ikurudie sasa. Hiyo jeneza ikurudie sasa. Hiyo jeneza ikurudie sasa. Hiyo jeneza ikurudie sasa. Leo naita moto. Beba malaana zako, beba mizigo, beba laana zako. Haya, toka enda, toka enda kuzimu, toka enda kuzimu, toka enda kuzimu. Toka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Toka enda, toka enda kuzimu. Hautaimtesa tena. Mkalishe kwa hiyo kiti.
Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi yetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Nibariki Kristo.
Jina lake limerithi utukufu na heshima.
Unasikia aje?
Yeye yule na miaka yake haitakoma milele.
Kumbe mkiona pesa mnaimba vizuri.
Yeye yule na miaka yake haitakoma milele.
Brenda, Brenda kwa wapi? Brenda, Brenda.
Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Amina, shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu.
Baba, natangaza
Yesu aliye shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima.
Baba, kila madhabahu leo ninavunja. Leo ninavunja forever. I set you free.
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
I set you free. I set you free. I set you free.
Jina lake limerithi utukufu na heshima.
Jesus.
Yesu ndiye mwana wa Mungu anayependwa sana na Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Baba anamuita mwana na mwana anamuita Baba.
Hiyo ni moto. Hiyo ni moto.
Yesu ndiye mwana wa Mungu anayependwa sana na Mungu.
Leo ninakufungua sasa. Kila mateso, every spirit of restlessness, chomeka sasa.
Baba anamuita mwana na mwana anamuita Baba.
Fungua anga yake.
Na siku moja kila ulimi utakiri jina
Fungua anga yake leo.
Chomeka power.
hilo. Na siku moja kila ulimi utakiri jina lako.
Chomeka power. Leo mtaenda. Leo mtaenda leo. Leo mtaenda. Leo naita moto.
Yesu
Hamjawahi guswa. Hii jeneza mlio nayo leo naifuta, leo naichapa.
ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega.
Hii jeneza inachapwa, inachapwa, inachapwa mara ya kwanza.
Aliye shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega.
Leo naachilia moto, naachilia moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hiyo ni fire, hiyo ni fire, hiyo ni fire.
Aliye shahidi wetu mwaminifu, wa
Eti mlimwendea kwa vikao. Leo natangaza vikao, leo vinachomeka.
Ili kaburi leo inalipuka sasa.
Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Inalipuka sasa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Jina lake
Chomeka power.
Achia Calvin, achia Calvin, achia Calvin sasa, achilia sasa.
limerithi utukufu na heshima. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Amwachilie. Mwachilie. Mlimfungia wapi?
Jina lake limerithi utukufu na heshima.
Ati?
Yeye yule na miaka yake haitakoma milele. Yeye yule na miaka yake haitakoma milele.
Baba, natangaza hii jamii ifunguliwe sasa. Ifunguliwe sasa. Funguliwe kwa radi. I set you free right now. In Jesus' name. In Jesus' name. Calvin, njoo nikuombee. Oh Jesus, Son of the living God. Inua mkono zako juu. Eh? Ati
Lazima tumweke mahali baba yake angewekwa.
mweke nani?
Sababu yeye ndio nyota. Yeye ndio nyota.
Ah.
Yeye ndio nyota. Hatumpei amani. Hatumpei amani. Huyu mama atakaa na amani. Tunasema pesa yake ni matibabu tu. Matibabu Matibabu tu.
Na nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni Faith.
Mimi ni Faith.
Wewe ni Faith. Faith ni nani kwa hii Faith ni nani? Faith Ndunga. Yeah. Faith Ndunge.
Hatumpei amani. Tunajua hiyo nyumba yeye ndiye atasimamisha.
Sasa wewe umevuka nini, Faith?
Nilimfunga kwa nyoka.
Nyoka. Wale wanavuka kwa chui, wale wanavuka kwa nyoka. Pole kabisa. Baba, naamrisha nyoka ikufe. Nyoka ya Faith kufa. Kufa hiyo nyoka bila fujo na bila kelele. Kufa. Kufa nyoka. Kufa. Kuishiwa nguvu. Kuishiwa nguvu ya fungua kavo. Fungua. Fungua kila kitu. Fungua. Fungua roho ya mauti. Toa roho ya mauti. Toa roho ya mauti. Toa roho ya mauti. Katika jina la Yesu. Leo nafungua Calvo, inavunja roho ya mauti, inavunja kila magonjwa, inavunja kila laana. Leo aweko huru forever. I set you free in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na
Baba, ninafungua leo sasa kila vita na kila mikataba.
nitaimba
Leo ninakamata kwa radi na moto. Shakalalalalalabagantalabaga. Lalalalalalabagantelemesamanda. Baba, ninaona moto unatembea leo. Kila manyungu za uchawi chomeka. Kila, oh my God, oh my God, oh my God. Labazagadadaba. Legezigadadaba. Yes, nyungu ya kwanza chomeka, nyungu ya pili chomeka, nyungu ya tatu chomeka. Hiyo operation mnaopanga ilipuke mara ya kwanza, ilipuke mara ya pili. Hiyo mauti mnapanga leo ninakamata. Leo ninakamata. Fungua kila kitu leo. Fungua kila kitu leo. Yakatalalala, yakalama zambala maga. I set you free. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu dance, lakini kabla hatuja dance, nataka tufanye kitu kimoja. I want to pray for these papers. God bless you for holding